Ya uongozi mkubwa kundi la 23 wakatumwa wanaenda kufanya uokozi wa kiongozi mashuhuri. Kumbe hawakumaliza kazi. Wanakwenda kumwokoa mtu mashuhuri, wanaenda kuokoa mtu mashuhuri, wanaenda kuokoa mtu mashuhuri ambaye alitekwa na nchi B. Nchi B ilimteka mtu mashuhuri, sasa wanamchukua na kutoroka naye.
Tena risasi wanampiga nyuma.
Katika yule mtu mashuhuri kuna adui naye amemkamata, anaondoka naye. Kikundi hiki cha wanafunzi hawa intake ya 23 mkwaju 20,
Naleta lunde baadaye kidogo, naleta lunde baadaye kidogo.
mateka ambaye ni wa upande wetu ametekwa.
Makomando 8. Lengo ni kwenda kuokoa mateka ambao wametekwa na kundi la magaidi ambao wamo wakina mama wajawazito ambao walikuwa wanaenda kliniki.
Kikundi cha makomando kinatumwa kwenda kuokoa. Kikundi cha makomando kimetumwa kwenda kuokoa tekwa na nchi ya kubuniwa B,
Kwa hiyo sasa wakawekwa kwenye jengo ambalo lina vyumba viwili.
na sisi ni nchi ya kubuniwa A, tunaenda kuokoa.
Kwa hiyo sasa ngazi za juu zimeagiza mimi kama mkuu wa operation hiyo niende kuokoa wale mateka.
Hicho ni kikundi cha makomando. Wageni wote karibuni, mjisikie mko
Scenario iko hiyo. Okay, sawa.
Kwa hiyo sema sasa mnachukua commando movement, sawa?
huru. Kalunde, no shortcut, home of leadership and discipline. Asante. Wanaingia kwenye jengo
Sasa komando anapoingia sehemu sio lazima aingie kwa unaona, ingia kimya kimya, still.
ambalo kuna mwenzetu ametekwa, yuko kwenye hilo jengo ndani. Hicho ni kikundi cha makomando kinaenda kumwokoa. Lakini pia ni kufanya ulinzi,
Sio lazima.
yani VIP protection. Lakini pia ni kuokoa viongozi wote mashuhuri ambao wanakuwa wameshikiliwa na adui, na ndicho hichi ambacho wanafunzi hao wanaonesha hivi sasa. Asante. Mama mjamzito alikuwa ametekwa.
Waliotekwa. Wameomba gari lije liwachukue watu waliotekwa, na wanaondoka single line,